Jumamosi hii leo aliongoza siku ya vikosi vya ulinzi wa Kenya katika kituo cha Embakasi, Nairobi, na ni mara pili kwa Ruto kuongoza sherehe hizo tangu awe rais mwaka 2022. Siku ya KDF huadhimishwa kila mwaka ili kutambua matendo na ujasiri wa mashujaa wa KDF. Siku hii maalum imeadhimishwa tangu Oktoba mwaka 2012 kufuatia uzinduzi wa operesheni Linda Nchi Oktoba mwaka 2011. Mada ya mwaka huu ilikuwa ni kuelekea ustawi, kuweka ustawi endelevu kwa majeshi ya ulinzi ya ustawi wa ndugu wa Kenya.
For the brilliant achievements, the fine example, and immense promise that our defense forces have provided and continue to demonstrate to our nation, our region, and globally ever since Kenya became a republic. In a world that has entered a sustained period of unprecedented complexity and dynamism, with rapidly mutating threats and challenges, as well as complicated and demanding opportunities, our defense forces have played their part of establishing, maintaining, and enhancing security and stability, which are the foundation on which progress rests with excellence.
In a world full of complexities where challenges evolve every day, our commitment remains steadfast and singular. Kenya Defence Forces, bound by duty, honor, and love for our motherland, will continue to stand as an unbroken fortress. United in diversity, dedicated in our purpose, we pledge to continue our valiant watch, ensuring the sovereignty and sanctity of our beloved republic and preserved for generations to come.